Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo amewataka wawekezaji wa kaboni nchini Tanzania kuhakikisha kuwa wanasimamia vyema biashara zao ili ziweze kuwa na tija kwa maendeleo ya taifa la Tanzania, huku wakihimiza makampuni ambayo bado hayajajisajili kufanya hivyo kwa maslahi ya taifa na Watanzania kwa ujumla. Waziri Jafo ameyasema hayo wakati wa kikao maalum cha wawekezaji wa kaboni kilichofanyika jijini Dar es Salaam.
Niwashukuru sana wadau mara baada ya kutoa mwongozo na kanuni wa biashara ya carbon ambayo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina matumaini makubwa katika eneo hili la kupata alternative finance ya kushughulikia miradi mbalimbali hususan na utunzaji wa mazingira. Katika eneo hili nishukuru mpaka hivi sasa kituo ambacho kinasimamia biashara hii ya carbon nchini mwetu ambao chini ya Profesa Zahabu, nimepata taarifa mpaka jana zaidi ya makampuni 34 tayari yameshafanya registration katika biashara ya carbon. Kwa hiyo hongereni sana wadau kwa kujisajili katika biashara ya carbon. Hii ni faraja kubwa na inawezekana Watanzania wengine hawafahamu kwamba mpaka leo zaidi ya makampuni 34 tayari yameshajisajili katika biashara ya carbon. Na nimepewa na taalamu na wataalamu wangu kwamba katika makampuni hayo tayari makampuni matatu au projects tatu tayari zimeshapata endorsement kwa ajili ya kuhakikisha zinaenda kufanya hizo kazi. Na kampuni mojawapo hiyo ni kampuni ya Carbon Tanzania. Mwakilishi wa Carbon Tanzania simama kwanza. Ya Carbon Tanzania, mpigeni makofi jamani. Ni kampuni mojawapo ambayo inafanya kazi kama alivyozungumza katika mkoa wa Katavi, mkoa wa Manyara na maeneo mengine. Na nishukuru takriban wiki moja na nusu kampuni hii ilinikaribisha kule Manyara, ambao walitoa cheki ya shilingi bilioni 4.7 inaenda kwa jamii kama marejesho ya biashara ya carbon. Kwa hiyo piga makofi mengine jamani. Tunachotaka ni nini? The value, sawa? Kwamba mauzo na kila kitu regardless whatever the case, but we need the value. The actual value tuliona nini kiasi gani? Ili mradi tukija katika mkokotoo ule tuweze kila mtu apate stahiki yake inayostahili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni waombe investors wote, yale makampuni 33, na nafahamu wengine singine mmekuja bado ndio katika process registration. I need you mwende mkahakikishe kwamba zile documents zenu provided kama zina miti na nini, nendeni haraka mkazikamilishe kama maelekezo ya kituo cha carbon. Tunataka twende haraka. Mimi sitamani kuona project moja iko katika concept data paper development kwa muda mrefu. Hey, hapa tunazungumza biashara hii, biashara hii, paragrafu hii nini hiyo utaweka vizuri. Tunachotaka ni kwamba je, jambo limeeleweka project? Je, anaenda site? Je, atalipa kwa mujibu wa mwongozo? Je, mapato ya serikali yatapatikana? Je, kazi site itafanyika? Hayo mambo mengine ya kurekebisha document vizuri na nini, fanya hivi, hatuchukui PhD hapa. Tunachotaka nini? Fedha.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kitengo cha huduma za sheria kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dunstan Shimbo amesema.
Kwa hiyo kanuni ambayo nimeisema tumeifanyia marekebisho hayo, ni kwamba kanuni hiyo kwa sasa inatumika. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba wadau wa biashara ya carbon wanakuwa karibu na serikali ili kuhakikisha tunaweza kupata fedha za masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndiyo sababu Mheshimiwa Waziri amepanga kikao hiki ili kuja kuonana na wadau ninyi ili muweze kutoa maoni yenu na kuwa karibu na waziri wenu.
Nao baadhi ya washiriki waliohudhuria kikao hicho wameipongeza serikali kwa kupitia Mheshimiwa Selemani Jafo kwa kuona umuhimu wa kukaa pamoja nao na kujadili mambo kadha wa kadha.
Katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, na tuko katika hatua ya maendelezo au development stage, na kwa kikao hiki tu cha leo kimekuwa ni kikao kizuri sana ambacho naishukuru serikali, nashukuru Mheshimiwa Waziri Jafo kwa sababu ni hatua kubwa sana, kwa sababu ametukutanisha sisi wawekezaji na serikali yenyewe pamoja na kituo kizima kinachoratibu masuala mazima ya carbon, na amesisitiza zaidi ushirikiano baina ya pande zote mbili, yani wawekezaji na center ambayo inaratibu, na kusisitiza kwamba kama kuna changamoto zozote zile ambazo wawekezaji wanazipitia au kama kuna any challenges ambazo Zinaweza zikawa zinakwamisha ku move faster kwenye huu mradi, kwa sababu mategemeo ya kiserikali ni kwamba miradi move faster kwa sababu ni alternative financing, na kwa sababu ni alternative financing na miradi mingine inajieleza yenyewe, kwa hiyo hamna sababu ya kuchelewesha sana. Kwa hiyo kwetu sisi kama wawekezaji tumeipokea ujumbe wake wa waziri vizuri sana, na tunaamini kwamba kutoka hapa sasa tunaenda ku move faster, na tunaendelea kuahidi kwamba tutegemee mambo mazuri sana kutoka kwa wawekezaji, na tunaendelea kushukuru pia kwa sababu tumeona kwamba wawekezaji sisi kama sisi tulikuwa na concern mbalimbali kuhusiana na regulation ambayo ilikuwepo ambayo ilitoka mwaka 2022, lakini tumeambiwa kabisa kwamba marekebisho yamefanyika na marekebisho haya tayari yapo. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri.
Mimi kwa majina naitwa Caroline Amolo, nawakilisha kampuni ya Bun Manufacturing, hiyo ni BUN Manufacturing. Sisi ni watengenezaji wa jiko ambaye zinatumika kwa kueneza mazingira safi, clean cooking solutions. Sisi tunatengeneza ile jiko inajulikana kama Jikokoa, labda mshaiona kwenye soko, na kwa sasa tunataka kupromote our electric products kwa jina Ikoa Induction Cooker. Hizi jiko zinapunguza matumizi ya biomass, matumizi ya makaa na kuni ambayo ndio zinaleta uharibifu kwenye mazingira. Kwa hii mkutano ningependa sana kushukuru Waziri Daktari Jafo, manake tumekuwa tukiwasiliana na ofisi lake kupitia Profesa Zahabu tukitafuta endorsement, tukitafuta ile ambayo umesikia ni letter of no objection, alafu unafuatwa na letter of authorization ama ile endorsement tunahitaji kufanya carbon trading tukipitia soko la Tanzania. Manake zile carbon tuna generate, zile majiko yetu ambayo yanatumika hapa Tanzania yana generate carbon hapa Tanzania. Sisi kwetu tunashukuru sana, na naongea kwa niaba ya kampuni yangu, manake waziri leo ametoa mwongozo. Tumekuwa tukifuata hili jambo, tunafuata endorsement kwa zaidi ya mwaka mzima. Maanake hatujepata kufanya biashara venye inavyofaa, hatujepata kufaidika na hizo benefits za hela ambazo zinatokana na carbon.